Kufikia mwishoni mwa mwaka huu, Wakenya wataweza kuzuru bustani ya Uhuru hapa Nairobi. Kwa mujibu wa Rais Uhuru Kenyatta, kila Mkenya ataweza kumudu ada ya kuzuru bustani hii ambayo imesheheni kumbukumbu na historia ya Kenya. Rais Uhuru Kenyatta anasema kuwa eneo hilo litatumika kuhudhuria na kusherehekea baadhi ya historia ya Kenya, akitaja kuwa itakuwa mahala pa kuona mila na tamaduni zetu na kuzijua kwa undani. Rais Uhuru Kenyatta amewashukuru wadau mbalimbali waliojumuika kufanikisha bustani hiyo tangu shughuli hiyo ilipoanza mnamo mwaka wa 2020.
And we decided there is no better place than to go back to the reasons why those of our forefathers decided that this was to be the independent site. They were right then, and it must be the site that should host our history, our memory.
Makavazi hayo ya ukumbusho yataonyesha maswala tofauti ikiwemo viongozi mashuhuri wa Kenya wakiwemo Mzee Jomo Kenyatta, Mekatilili wa Menza, Koitalel Arap Samoei, Jaramogi Oginga Odinga na Nabongo Mumia miongoni mwa wengine, pamoja na zana zilizotumika na waliopigania uhuru wa taifa. Aidha, amesema kuwa eneo hilo la bustani linadhihirisha uzalendo na kujivunia taifa letu la Kenya.
Once this place is fully operational, it will host many thousands of visitors. It will help us identify our Kenyanness. It will help us identify our diversity, because we are diverse. But that's a beautiful thing also. It will help us be able to celebrate each other's cultures. It will help us be able to understand our different cultures a little bit more.
Faith Anyula, K24, saa 1.